Mwezi wa 10. Uligundua baada ya hizo uvimbe kutokea au uligundua kwa sababu gani?
Hapana, niliumwa tu, nilikuwa nimeingiaga period, siku zikapitiliza siku 10 na sasa ikanipelekea nikawa sina nguvu, nikisimama kwa muda mrefu naweza nikazimia hivyo, ndio nikaenda hospitali.
Na kazi zako ni za kusimama au za kukaa muda mrefu?
Nini
Kazi zako.
kazi zangu hapo mwanzoni ilikuwa ni kufundisha tu hivi, ila nilikuwa nakaa tu kwa muda mrefu.
Kwa kusimama sio muda mrefu sana. Ikitokea tu labda umesimama muda mrefu ndio hiyo. Unafundishia wapi?
Nishaacha, nilikuwa nafundisha kule Lushoto Tanga, saizi nipo famasi.
Tukia utumie dawa yetu hadi leo, umesema ni siku 20. Kitu gani hasa ambacho kimeondoka na kitu gani hasa ambacho kimebaki?
Sema nguvu ninazo, nilikuwa na siumwi hivyo, ila vinavyonikera tu ni hizi movements na kuna hivi vipele nimeona vimeanza kama wiki hii. Ila ni tudogodogo vinaisha. Kitu kingine labda nikinywa maji tumbo inakuwa inaniuma ile dozi ya maji
Juisi ya maji ikoje?
ile ya saa 12, yaani ile nikinywa maji lita 1 nikimaliza tu kunywa tumbo inakuwa inaniuma.
Uvimbe wa shingo umepungua kwa haraka unaposema.
Kwa hapa kichwani, ila huku unaenda slow slow.
Kichwani. Wako ni masikio. Kote mbili au sikio moja?
Zote mbili.
Zote mbili. Nyuma ya sikio.
Yes. Na kuna vingine vilikuwa kama vinaanza humu hivi, hizo ninavyotumia dawa vimepotea.
Zimeisha. Wewe mwenyewe ukifanya tathmini ni asilimia ngapi umefanikiwa, asilimia ngapi bado hujafanikiwa?
Naona matokeo tu ni mazuri kwa sababu hata siku ile niliponipima silikuwa imebakia tu kidogo. Hivyo nikaja nikatest tu pale kazini na kile kipimo kingine, lakini nikaona yani bado kidogo. Hata siku ile ilikuwa mnene sana. Nasema siku ile hii mstari wa kwenye T ulikuwa mnene mnene. Hivyo leo naona kama unapotea.
Mshukuru Mungu umefanikiwa kwa muda mfupi sana.
Ndio.
Ni vizuri sana tukajilinda sana jamani.